Majina anaitwa Tadeo Mihayo Muhoja, ni mkaguzi wa pamba wilaya Bariadi. Hapa tulipo tupo kwenye ploti ya bodi ya pamba ambao ndio wasimamizi wakuu wa zao la pamba Tanzania. Katika ploti yangu hii tunaweza tukaona kuna partition tofauti tofauti. Hizi partition zinaonyesha huduma tofauti tofauti kwa kila kiploti. Na hapa tulipo tuna aina mbili ya pamba, yaani aina mbili ya mbegu za pamba, ambazo hii ploti yote hii ni UKM 08 ambayo aina ambayo imepitia stage zote za TOSCI, ambao ndio waidhinishaji wakuu au wadhibiti wa ubora wa mbegu. Lakini upande wa kule tunaona ni zile mbegu za zamani ambazo zilikuwa zinatumika. Kwa hiyo naomba kwanza nielezee tofauti ya hizi mbegu mbili. Ambayo hii hapa UKM 08 ni mbegu ambayo imethibitishwa na kupasishwa kwa wakulima waweze kuitumia. Na hapa tunaweza tukaona kuna partition nyingi nyingi, ambapo partition ya kwanza hii kwa ambayo ipo nyuma yangu inaonyesha ya kwamba tuliweka samadi, ambayo hiyo samadi pia tukaweka aina ya kiuadudu ambayo ni ruruka. Lakini katika portion kama hii tumeona ya kwamba hii imewekewa samadi, lakini pia ikawekewa na booster, lakini aina ya kiuadudu ambayo ni dudu o. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema ya kwamba hapa tunaangalia nutrients competition au reaction ya nutrients katika zao. Je, wakiwekea mbolea matunda yake yanakuwaje au ukuaji wake unakuwaje? Lakini hapa tukawekea mbolea ambao ni samadi ya kupandia, lakini pia tukawekea na booster. Booster ni ile ya kuzia ambayo ni foliar fertilizer ambao tumeweka, tunaona utofauti wake ukoje, hata majani unaweza ukayaona. Haya hapa imekuwa ni more greenish kuliko haya huko na kuendelea kule mbele kwingine. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya ili kuwafundisha wakulima waone, je, ploti ukiwekea mbolea inakuwa na matunda kwa wingi kiasi gani na ile ambayo hujaiwekea, kwa sababu lengo letu ni kuvuna au kulima katika mfumo wa tija na wala sio kulima katika kimazoea. Kwa hiyo katika hizi plot zote tunajitahidi kuelimisha wakulima na kuwafundisha ni jinsi gani waendane na mabadiliko ya hali ya nchi. Hapo zamani tulikuwa na vitu vinaitwa ushirika, vyama vya ushirika, tulikuwa na Shireku na Nyanza. Kwa zile zilitengenezwa kwa maana ya kwamba wakulima wa Shinyanga wanalima aina fulani, wakulima wa Mwanza wanalima aina fulani kulingana na aina ya wadudu. Sasa baadaye ilipokuja kuingia soko huria, watu wakasema kama soko huria unaweza kukuta Alliance inaenda kununua Shinyanga nini, kwa ile kucontrol ule ununuaji wa pamba ukawa ni mgumu sana. Kwa hiyo wakaamua breeders watengeneze hii hapa 91 ambayo ndio ikaja kutumika, ambayo ile 91 ili cross ile bridge ikawa inalimwa sehemu zote. Lakini sababu kubwa iliyokuja kutokea kwamba hii hapa kwenye soko la kimataifa inakuwa na nyuzi fupi tofauti na hii hapa UKM 08.
Unaweza ukaambia nini wakulima?
Kitu ambacho ninachoshauri wakulima, UKM 08 ni mbegu moja nzuri sana, lakini kwa sasa hivi inabidi mashamba yetu tuyawekee mbolea. Mbolea kimfumo upi? Sio lazima mbolea ya viwandani. Wanaweza wakatumia hata mbolea hizi ambazo sio za viwandani, ambao kama samadi. Matokeo yake wanaona inavyokuwa ina respond vizuri. Lakini pia kutumia viuadudu kwa wakati. Wakulima wanatakiwa walime kwa tija sasa hivi, wasitegemee mpaka ruzuku serikali itakapowaletea viuadudu. Kama wewe unapoanza kuandaa shamba lako, jitahidi uweke hata kabajeti kako ambako unaweza ukanunua kiuadudu ili uweze kupambana na wadudu, kwa sababu jinsi unavyozidi kuchelewa kulihudumia shamba lako, hivyo hivyo ndivyo mavuno unavyozidi kuyapunguza. Kwa hiyo kuna wakulima wengine analima shamba lake leo, anasubiria mpaka apate kiuadudu kutoka serikalini, na wakati ile ni ya kwake yeye. Kwa hiyo ili aweze kupata kwa tija, lazima waanze kulima sasa hivi kilimo cha faida na wala sio kilimo cha mazoea.